Bado tunapita tunaendelea kukusanya maoni ya wananchi juu ya dawa ya 4A9, ambapo baada ya T.R Msigwa kukamilisha tafiti zake juu ya dawa ya 4A9, ambapo alianzia tafiti zake katika kata ya Kibaoni ndani ya halmashauri ya mji wa Ifakara katika bonde hili la Kilombero. Timu ya 4A9 inapita, lengo ni kutaka kujua maoni ya Watanzania juu ya dawa ya 4A9. Na nipo na moja kati ya Mtanzania ambaye nazungumza naye, naye atatoa maoni yake juu ya dawa ya 4A9. Kijana, habari?
Salama tu.
Angependa na kufahamu unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Bernard Kennedy.
Ni mkazi wa maeneo gani?
Ni mkazi wa Minarani, Vianja 60 hapa.
Na unajishughulisha na shughuli gani labda?
Mi ni mkulima tu.
Unaonaje hali ya kilimo kwa mwaka huu?
Kusema kweli bwana, hali ya kilimo mwaka huu imetuasili sana jua kwa sisi tuliochelewa kumwaga. Jua limekuwa kali sana.
Unawashauri nini sasa wakulima kutokana na mabadiliko ya tabia nchi ambayo yanatokea?
Na washauri wakulima wasikilize watabiri wa hali ya hewa kwa wale wote wanayotoa na kuchukua hatua. Maanake kama mwaka huu watabiri wa hali ya hewa walitabiri mapema sana kuwa tumwage mbegu zenye kuhimili ukame, lakini ndo hivyo, kwa kutowafuatilia ndo madhara kama haya yanatukuta.
Wewe kwa upande wako unaifahamu vipi dawa ya 4A9?
Kwa upande wangu mimi naifahamu dawa ya 4A9 kupitia matangazo ya redio na ipo chini ya T.R Msigwa, nilisikiliza redioni.
Timu ya 4A9 inapita na kukusanya maoni kwa Watanzania juu ya dawa ya 4A9 ambayo ipo katika bonde la Kilombero mpaka sasa ina miaka takribani 15 katika bonde hili la Kilombero. Nini maoni yako juu ya dawa ya 4A9?
Maoni yangu, cha kwanza napenda kumpongeza, maanake sio rahisi kwa mtu kufanya utafiti wa kugundua dawa inayotibu magonjwa mbalimbali. Cha kwanza nampongeza. Lakini cha pili ningependa kumshauri, kwa kuwa sisi kama tunaotokea kwenye bonde hili la kilimo, cha kwanza kabisa aangalie kwanza watu hali yao. Kimfano kama wengi wa bonde hili wanategemea kilimo na ni wakulima. Kama mwaka huu mazao yamekuwa machache, wengi wamejua limeathiri sana kama nilivyosema hapo mwanzo. Kwa hiyo angeangalia jinsi ya kuipunguza hiyo bei ili kila mtu mwenye shida na mwenye uhitaji wa hiyo dawa iweze kumfikia. Kingine ningependa kumshauri aanzishe labda kama mabonanza. Katika kupitia yale mabonanza aweze kujitangaza zaidi, kwa sababu utakuta mwingine hana muda wa kusikiliza redio wala kumsikia, lakini kwa kupitia mabonanza na michezo vijana wengi tunakusanyika na pale yeye anatangaza biashara yake na kutufafanulia zaidi kama dawa ya 4A9 inafanya kazi kiasi gani, inatibu magonjwa gani. Ningependa kumshauri vitu kama hivyo.
Kwa upande wako labda ushawahi kutumia dawa ya 4A9 au kuna mtu unamfahamu au ulishawahi kusikia ambaye anatumia dawa ya 4A9?
Kwa upande wangu mimi sijawahi kutumia, ila nilishawahi kwenda kwenye YouTube channel yake kule ambapo ameweka dawa ambayo inatibu ukimwi. Amesema unaweza ukatumia baada ya wiki kadhaa au siku 4-5 na ule mstari wa pili unapotea. Kwa hiyo nilimuona YouTube kule kwenye matangazo yake, alijitangaza kule, nikamwona na nikaona utafiti wake unaendelea vizuri, na alisema yupo kwenye mchakato wa mwisho wa kukamilisha utafiti. Na amesema hii dawa haitokaa hapa hapa Tanzania, ataenda kuitangaza hadi huko Afrika kabisa, iwe kubwa.
Labda ulishawahi kusikia kama kuna madhara yote yametokea kwa watumiaji wa dawa ya 4A9?
Kuhusu kwa madhara sikuwahi kusikia, ila nilisikia watu wakimpa hongera kuwa wamepona magonjwa yao, wengine wakitoa ushuhuda kuwa wameenda tena kupima mara ya pili kama wale wenye VVU mstari wa pili umefutika. Kuhusu malalamiko sijasikia, ila nimesikia pongezi tu juu yake, na mimi namuombea Mungu azidi kufanya kazi kwa juhudi, azidi kutafiti ili azidi kutoa dawa zenye kutibu magonjwa mengine zaidi kama kansa, magonjwa yanayosumbua. Kwa hiyo namtakia kila la heri.
Timu ya 4A9 tunapita kukusanya maoni kwa Watanzania, kwa wana Kilombero. Je, kwa upande wako kuna timu yote ambayo ushawahi kuiona ikipita ikikusanya maoni kwa Watanzania kama hivi ambavyo timu ya 4A9 inafanya?
Kwa upande wangu kwa kweli sijaona, nilisikia madaktari wengi kama Dr. Mwaka, lakini sijawahi kuona akipita mtaani kama hivi kukusanya maoni ya Watanzania kuhusu dawa yake. Kwa kweli sijawahi kuona, hii ndo wa kwanza. Kwa hiyo nampa hongera na azidi kupambana.
Cha mwisho ambacho ungependa kuambia Watanzania na T.R Msigwa kwa ujumla?
Cha mwisho nilikuwa napenda kuwaambia Watanzania kuwa tusamini cha kwetu, tujali cha kwetu, kwa sababu kuna msemo unasema nabii akubaliki kwao, lakini sisi tukatae huo msemo. Tumsapoti T.R Msigwa, tumuoneshe juhudi zote ili na sisi akatutangaze huko duniani kuwa bwana, kuna dawa imegundulika inaitwa 4A9 na ule mgunduzi wake ametokea bonde la Kilombero. Kwa hiyo tutakuwa tunajitangaza hata huko duniani, watakuwa wanajua bwana, kumbe kuna sehemu inaitwa Kilombero na kuna wagunduzi wengi. Kwa hiyo inaweza ikawapa fursa na watu wengine wanaogundua vitu wakatambulika.
Mimi niseme shukrani sana kwa maoni yako ambayo umekwenda kuwachangia juu ya dawa ya 4A9.
Asante sana.
Shukrani.